Uko tayari kufanya biashara ya duka la jumla ambayo inapata faida na hivyo kuwa endelevu? Video hii nitaeleza siri ya kuanzisha biashara ya duka la jumla ambayo inapata faida na hivyo kuwa endelevu. Video inaeleza jinsi ya kutambua fursa za kuanzisha biashara, kuchagua wateja, kuchagua sehemu nzuri ya kufanya biashara ya duka la jumla, upatikanaji wa mtaji wa biashara na kadhalika. Haijalishi kama wewe ni mjasiriamali mzoefu au ndio kwanza unaanza kufanya biashara. Maelekezo ya video hii yatakusaidia kufanikiwa kuanzisha biashara ya duka la jumla yenye mafanikio. Usikose hii fursa ya kugeuza ndoto yako kuwa kitu cha kweli. Angalia hii video na uanze safari yako ya kumiliki biashara ya duka la jumla yenye mafanikio. Sasa kuna mambo 15 ya kutafakari kama unataka kuanzisha biashara ya duka la jumla ambayo inapata faida. Sasa hayo mambo 15 ni kama ifuatavyo. Moja ni uchaguzi wa aina ya biashara ya duka la jumla ambayo unataka kuanzisha.
Ni vizuri ufanye uamuzi kama unataka kuanzisha duka la vyakula au duka la jumla la vinywaji au hata duka la jumla kwa bidhaa mchanganyiko.
Mbili ni uchaguzi wa wateja ambao unataka kuwahudumia.
Ni vizuri uchague aina ya wateja wa kuwahudumia ambao ni wale wa vyakula au wa vinywaji au bidhaa mchanganyiko.
Tatu ni uchaguzi wa bidhaa ambazo utawauzia wateja.
Vizuri ufanye uamuzi wa aina ya brandi za bidhaa za jumla ambazo utakuwa unauza. Unashauriwa kuuza brandi za bidhaa ambazo wateja uliowachagua kuwahudumia wanazipenda na sio vinginevyo.
Nne ni uchaguzi wa eneo ambalo litakuwa zuri kwa kufanya biashara ya jumla.
Chagua eneo zuri la duka la jumla ambapo utapata wateja wengi. Eneo liwe karibu na mkusanyiko wa maduka mengi kama vile sokoni, stendi ya mabasi, eneo lenye ofisi nyingi za serikali na hata za watu binafsi.
Tano ni uchaguzi wa bidhaa za jumla ambazo zenye mvuto kwa wateja.
Chagua aina ya bidhaa za jumla zenye mvuto kwa wateja ambao umewachagua. Mfano ni vyakula.
Sita ni swala la upangaji wa bidhaa kwenye duka la bidhaa za jumla.
Amua utakavyopanga bidhaa dukani kwenye duka la jumla ili kuvutia wateja. Panga bidhaa za duka la jumla kwa unadhifu mkubwa.
Saba ni upangaji wa bei za bidhaa za jumla ambazo zina mvuto.
Panga bei za bidhaa za jumla zenye mvuto kwa wateja. Zisiwe za juu hivyo kuwafukuza wateja au za chini kiasi ya kuwa biashara inapata hasara.
Nane ni ufungaji wa vifurushi kwa wateja ambao wananunua bidhaa za jumla.
Funga bidhaa kwenye vifurushi vyenye mvuto kwa wateja. Visiwe vikubwa sana au vidogo sana, viwe vya ukubwa wa wastani.
Tisa ni swala la manunuzi ya bidhaa za jumla ambazo utawauzia wateja wako.
Chagua sehemu utakaponunua bidhaa za jumla ambapo utapata bidhaa ambazo ni bora na kwa bei nafuu. Jitahidi kununua bidhaa moja kwa moja kutoka viwandani kama una mtaji wa kutosha, au kwa wakala wakubwa wa viwanda au wale wa bidhaa, ili uweze kupata bidhaa ambazo ni bora na nafuu na bei ni nafuu.
10 ni vifaa vinavyohitajika kwa ajili ya kuendesha biashara ya duka la jumla.
Chagua vifaa vizuri kwa ajili ya kuweka kwenye duka la jumla. Vitu kama mizani, uwe na mizani bora au imara, makabati yawe ya kuvutia kama ikiwezekana ya vioo, makasha mazuri na kadhalika.
11 ni bajeti inayotosha kuendesha biashara ya duka la jumla.
Tengeneza bajeti ya duka la jumla ambayo itakidhi matakwa ya kifedha ya biashara ya duka la jumla.
12 ni mtaji wa duka la biashara ya jumla, mtaji ambao unahitajika kuanzisha biashara ya duka la jumla.
Fahamu jinsi utakavyopata mtaji wa biashara ya duka la jumla. Lakini pia fanya makisio sahihi ya mtaji ambao utahitajika kwa kuanzisha biashara ya duka la jumla.
13 ni umuhimu wa utunzaji wa hesabu za biashara ya duka la jumla.
Weka utaratibu mzuri wa kuweka hesabu za biashara ya jumla. Utunzaji wa hesabu unaweza kusaidia kufahamu kama biashara yako inapata faida au inapata hasara, kama mtaji wa biashara unaongezeka au unapungua, lakini pia kama madeni pia kama yanaongezeka au yanapungua madeni ya biashara.
14 ni swala la uchaguzi au uajiri wa wafanyakazi watakaotumikia duka la biashara ya jumla.
Mafanikio ya duka la jumla kwa kiasi fulani hutegemea aina ya wafanyakazi ambao umewaajiri. Ni muhimu kuajiri wafanyakazi wenye elimu nzuri na uzoefu katika biashara ya duka la jumla. Duka ni vizuri liwe na mtunza fedha ambaye mwenye elimu na uzoefu katika mambo ya fedha au uhasibu. Vile vile duka linatakiwa liwe na afisa wa masoko ambaye mwenye elimu na uzoefu katika mambo ya masoko. Afisa masoko atasaidia kutambulisha na kuitangaza biashara ya duka la jumla ili lipate wateja wengi.
15 ni swala la matangazo ya biashara ya duka la jumla.
Kama unatarajia kuanzisha biashara ya duka la jumla, ni muhimu kulitangaza kusudi kuvutia wateja wengi. Matangazo yanasaidia kueleza habari muhimu kuhusu biashara ya jumla, na matangazo mazuri ni yale yanayojenga shauku kutoka kwa wateja kutaka kufika kwenye duka lako ili kununua bidhaa mbalimbali.
Sasa tumefika mwisho wa video yetu ambayo inahusu mambo au siri 15 za kutekeleza ili uweze kufanikiwa kuwa na biashara ya jumla yenye kupata faida na hivyo kuwa endelevu. Naomba subscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.